Sura ya 10 ya kitabu chetu inaitwa Msalaba. Na katika sura hii Mungu wa mbinguni alimtuma mwanaye wa pekee duniani afe kwa ajili ya jamii iliyojaa uasi. Nitarudia tena. Mungu wa mbinguni alimtuma mwanaye wa pekee duniani afe kwa ajili ya jamii iliyojaa uasi. Hili ni jambo la kipekee. Miungu ya kipagani huwataka wazazi kuwatoa sadaka watoto wao kwa miungu. Mimi na Bob tulipata fursa ya kipekee ya kutembelea mji mmoja wa Inca wa kule Machu Picchu, Peru. Ni jiji la ajabu sana. Ni ushuhuda kwa uwezo wa mainjinia na wasanifu wa majengo wazawa wanaopatikana Amerika ya Kusini. Wakati tukiwa tunalitalii jiji hili la Inca, mwenyeji wetu alitupeleka kwenye madhabahu ya mawe iliyoangaliana na bonde. Alituambia hii ni sehemu ambapo miungu wa Inca huwataka wazazi kuwatoa sadaka watoto wao kwa miungu. Kwa hiyo unapaswa kumtoa sadaka kijana mwenye nguvu au binti yako mzuri. Sote tunajua kutoka kwenye Agano la Kale, Mungu Moleki alitaka dhabihu ya mtoto. Katika historia, miungu wa kipagani walihitaji sadaka ya watoto kwa miungu. Katika kizazi chetu tuna mtumikia na kumwabudu Mungu wa kipagani. Mungu huyu anaitwa Mungu wa kutoa mimba, na tunasujudu kwenye madhabahu yake kwa kutoa dhabihu zaidi ya watoto milioni kila mwaka. Nchini Marekani peke yake, kabla hawajazaliwa. Eti kwa sababu hatujaamua kuwa na watoto katika hatua fulani maishani. Kwa hiyo sio jamii ya Wainka peke yake. Dunia ya leo ina miungu wake wa kipagani ambao hutaka kutolewa sadaka ya watoto vile vile. Lakini katikati ya haya yote, Biblia ina ujumbe. Mungu wa mbinguni alimtuma mwanaye wa pekee duniani afe kwa ajili ya wapagani. Alimtuma mwanaye wa pekee duniani afe kwa ajili yako na mimi. Tulipokuwa tungali wenye dhambi, Kristo alikufa. Huyu ni Mungu wa aina gani? Ni Mungu yupi anayeweza kufanya hivyo? Huyu ni Mungu wa ajabu. Yesu alikuja na aliishi maisha matakatifu. Kwa nini maisha matakatifu? Kwa sababu Mungu anataka ukamilifu. Na mimi na wewe tuna dhambi, hatuwezi kuwa na maisha yenye ukamilifu. Yesu alikuja na akaishi maisha yenye ukamilifu kwa jina langu, kwa ajili yangu, ili haki ya Mungu iwe haki yangu kwenye hazina, kwenye kitabu changu. Haki ya Mungu inakuwa haki yangu. Nakumbuka nilipokuwa kijana, nilikuwa nimenunua gari. Kila mwezi nilikuwa naenda benki kufanya malipo ya gari. Siku moja niliingia benki kufanya malipo ya gari. Nilipokwenda kwa mhudumu na alipofungua akaunti yangu, Akasema, safi Bwana Miller, akaunti yako imelipwa. Nikamuuliza, deni langu limelipwa? Nilinunua gari miezi michache iliyopita na nimefanya malipo kidogo tu. Hapana Bwana Miller, deni lako limelipwa. Ghafla nikagundua kuwa Mungu alilipa deni langu. Yesu aliishi maisha makamilifu kwa ajili yangu. Baada ya mhudumu huyo kuangalia taarifa zangu kwa makini, alisema, "Oh Bwana Miller, samahani, kwa kweli deni lako bado halijalipwa." Lakini nilitafakari sana mazungumzo yetu. Nilielewa jambo kubwa muhimu mno kuhusu alichofanya Kristo. Aliishi maisha makamilifu kwa jina langu, na kisha akafa kifo ambacho nilistahili. Alikufa msalabani, kifo ambacho nilistahili. Hii ni habari njema. Kristo aliishi kwa ajili yangu na alikufa kwa ajili yangu. Baada ya kifo chake, waliutoa mwili wake msalabani na kuuweka kaburini. Je, huo ndio mwisho wa sura ya 10? Hapana. Kama ungekuwa mwisho wa sura, ungekuwa mwisho wa simulizi. Lakini mwishoni mwa sura hii, Kristo alifufuka kutoka kwa wafu, na historia yote ilibadilika. Hadi wakati huu katika historia, mara zote kifo kilishinda. Kama ukifa, ilikuwa basi, ulikuwa umekufa. Kristo alikishinda kifo. Kristo alipofufuka kutoka kwa wafu, kuliashiria mabadiliko makubwa katika historia ya mwanadamu. Kifo kilishindwa, uhai ulishinda, na historia haitabadilika tena. Kwenye makanisa tu tuna kipindi cha kusherehekea kufufuka kwa Kristo na njia ya kusherehekea, lakini nadhani kuna kipindi ambacho tunaweka ufufuo kama sherehe za kidini. Lakini kanisa la mwanzo lilielewa maana halisi ya ufufuo tofauti na tunavyoelewa leo. Rodney Starks katika kitabu chake Kuenea kwa Ukristo anauliza swali: kama hakuna Mungu na hakuna miujiza, tunawezaje kueleza vuguvugu kubwa la kijamii la wakati wote, kuenea kwa Ukristo? Mtu huyo alikuwa mwanasosiolojia aliyetaka kuelewa jambo hili, na alitoa vielelezo kadhaa vya jinsi kanisa la kwanza lilivyokuwa. Kielelezo ninachokumbuka, alizungumzia kuhusu tauni huko Ulaya, tauni iliyoua mamia na maelfu ya watu. Na wakati wa utawala wa Warumi huko Ulaya, kwa Warumi ukatili ulikuwa heshima. Kama ulishawahi kuona sinema ya mateso ya Kristo inayoitwa The Passion of the Christ, au ulishawahi kuona filamu ya The Gladiator, utaelewa Warumi na utukufu wao. Ukatili ulikuwa ni wema kwa Warumi. Huruma haikuwa chochote. Huruma ilionekana kama udhaifu. Kama ulikuwa na huruma, ulikuwa dhaifu. Kama unakumbuka, kwa walioangalia filamu ya The Gladiator, mmeona wapambanaji walivyopambana wao huko Colosseum. Na kipande bora kinachovutia, utaona wanabaki wawili, mmoja wao yuko mgongoni mwake, upanga ukiwa mkononi. Yule anayepigana naye amesimama kwa ushindi juu yake akiwa na panga kwenye shingo ya mtu. Na mpambanaji ambaye amesimama anatazama umati akisema, nifanye nini? Je, nimuache zake au nimuue? Unajua kilichotokea? Umati wote ulisema, muue, fanya hivyo, muue tu. Kwa nini? Kwa sababu Warumi walikuwa wakatili. Ukatili ilikuwa heshima.
Huruma katika jamii ya Warumi ilikuwa ni udhaifu. Lakini jamii ilianza kubadilika pindi kikundi kidogo cha watu walipoanza kumwabudu Mungu mwenye huruma. Na walianza kuishi kwa huruma katikati ya jamii katili. Jaribu kufikiri kitendo hicho kilimaanisha nini na gharama yake. Hata kwetu leo tunapaswa kufikiria juu ya mambo haya, kwa sababu hivi ndivyo Mungu anatuitia siku zetu na katika kizazi chetu. Hawa wakiitwa na Mungu kuishi kwa huruma, sehemu ambayo huruma ilionekana ni udhaifu katikati ya jamii iliyokuwa katili sana. Na Mungu alitumia maisha ya Wakristo hawa kuonyesha upendo wake katika jamii hii iliyokuwa imejaa ukatili. Wakati tauni ilipoingia Ulaya, Warumi waliwatupa wenzao barabarani. Nini kilitokea? Wakristo waliwachukua hawa watoto, hawa kina mama, hawa kina bibi kutoka mitaani na kuwapeleka kwao, kwa sababu Wakristo hawa walimwabudu Mungu mwenye huruma na waliwajali hawa majirani zao wapagani. Waliwapenda, waliwaonyesha upendo wa Mungu kwa majirani zao wapagani, na walifanya hivyo kwa njia ambazo ziliwagharimu, kwa sababu wengi wa Wakristo hawa walipata tauni kutoka kwa Warumi hao na wakafa. Wengi wa majirani hawa wapagani walinusurika na tauni kwa sababu ya udhihirisho wa upendo wa Mungu kutoka kwa Wakristo hawa. Na tauni ilipokwisha, wapagani wengi waliamua kumpokea Kristo, huku waliwatunza wakizikwa. Wakristo hawa waliwezaje kufanya hilo? Kwa sababu waliuelewa ufunuo. Haikuwa sherehe ya kidini tu. Walielewa kwamba Kristo aliposhinda kifo, historia yote ilibadilishwa. Na sasa waliweza kuishi maisha yasiyoogopa kifo. Unaogopa nini? Je, una hofu gani inayokuzuia kufuata kile ambacho Mungu anaweza kuwa anakuita kukifanya?